Kwa sasa Original East Media kupitia akaunti zetu za Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza ukatupata pia kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana muda wote baada ya akaunti zetu zingine kuondoka na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita.
Alright, ni aje wadau, hope mpo vyema kabisa na mnafanya vizuri kwenye chochote ambacho mnafanya this time around. Kama kawaida kazi yangu kubwa ni kuhakikisha nakupa za motomoto kutoka vipande tofauti tofauti. Kwa muda huu nimejongea na hii iliyomtokea shemeji yetu wa taifa Rotimi wakati akiperform bana, kuna tukio limetokea na limekuwa gumzo sana huko Marekani, wanalizungumzia kinomanoma, lakini pia kibongobongo baadhi ya watu wanaliongelea sana, kwa sababu wakati akiperform Rotimi, kuna mrembo ambaye alivua nguo yake ya ndani na kuitupa kwa stage huko, alafu Rotimi akaidaka hivi kama unavyojionea mwenyewe, na akabaki na mshangao fulani hivi akiwa haelewi ni nini kinaendelea. Sasa hii video ni video ambayo imekwenda viral sana na inazungumziwa na watu kinomanoma, tena kwa namna tofauti tofauti. Wapo ambao wanasema sio sawa kwa alichokifanya mwanamke huyu kwa sababu Rotimi ni mtu ana mtu wake, mume wa mtu, moreover ni shemeji yetu wa taifa, alafu dada kumfanyia hivyo anamtakia nini? Wengine wakasema Rotimi alipaswa kuikwepa hiyo nguo kwa sababu yawezekana ingekuwa na sumu ama ingekuwa na kitu chochote kile cha kumzuru ndani yake. Kwa hiyo amekosea sana kuidaka na kuamua kuishangaa. Of course ni katika mshangao tu, kwa sababu yeye mwenyewe kitu hicho hakukitarajia, imetokea ghafla sana, na ndio maana tukio limekuwa hivyo, japokuwa kibongobongo limeleta sura tofauti na linazungumziwa sana na wengi wanaponda kitendo cha Rotimi kuidaka ama hiyo kuichukua hiyo nguo, na ule mshtuko aliopata akabaki ameganda nayo mkononi. So wengi wana prefer kwamba angeikwepa na sio kuishika kama ambavyo amefanya, huku wengine wakiuliza Vanessa ana hali gani huko baada ya tukio hili kuhappen. Of course mafanzi bana ni watu ambao wanakuaga na misheni zao. Nakumbuka amewahi kumtokea Irene Uwoya akiwa kwenye ndinga yake kipande fulani hivi, alikuwa akitembea na akashusha kioo kusalimiana na fanzi wake. Cha ajabu bwana, hao hao fanzi wakaondoka na miwani ya Irene Uwoya ambaye walimwacha tu kwenye mshangao asijue afanye nini. Of course mastaa ni watu ambao wanapenda kujiassociate na mashabiki zao, lakini pia mashabiki hudisappoint sana kwa sababu nao hufanya matukio. Sio wote wanakuwa wema, wengine wanakuwa wanamapproach star kwa sababu zao binafsi. So kama hivyo Irene Uwoya alinyang'anywa miwani. Nakumbuka pia hata Mbosso, sorry sio Mbosso, Lava Lava naye pia walimvunjia kioo cha gari kabisa, na ikawa moja pia kati ya stori kubwa. Ukiacha hivyo, hata Simba mwenyewe Diamond Platnumz aliwahi, sijui ilikuwa ni Mwanza hiyo, I'm not so sure, lakini ni tukio ambalo liliwahi kumpata yeye pia. Wakati ana perform kuna shabiki ambaye alivuta cheni ya Diamond Platnumz shingoni na kuondoka nayo. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa hawapo vizuri, wanakuwa hawana nia ya dhati kwa mastaa wao. Ndio maana pia nilimwelewa tu mimi Mama Dangote kipindi ambacho aliamua kuchukua action baada ya moja ambaye alidai ni shabiki wa Diamond Platnumz kutaka kuwa karibu na Diamond Platnumz, akaenda mpaka kwa Shilole akamwomba Shilole amuunganishe naye. So baada ya kile kilichotokea, Mama Dangote alikasirika sana na akampa za uso Shishi Baby, na yakaibuka mengi sana kwa social media, wengine wakimchamba Mama Dangote kwamba analingia mwanae, lakini pia wengine wakamwelewa. So kwa situation kama hizi unaweza ukaelewa kwa nini hata Mama Dangote aliamua kuwa protective kwa mtoto wake, kwa sababu Sio kila mja ambaye anamapproach Diamond Platnumz anakuwa kwa wema na vitu kama hizo. Sasa hili tukio limetokea siku ya jana na linazungumziwa sana leo huko Marekani, tena kwa namna tofauti tofauti, wengine wakicheka reaction ya kwake Rotimi, wengine wakimpongeza kwa kukidaka kile kitu, lakini pia wengine wakisema wanajiuliza, je, ilikuwa mpya ama ilikuwa kuukuu? Wengine pia wanamchukana shabiki ambaye amerusha hiyo nguo, wakisema ina maana alivaa nguo nyeusi, si angevaa hata nyeupe hivi tuone usafi wake. Kiufupi kila mtu anazungumza lake bana kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea. Na so maswali pia, maneno yamekuwa mengi mno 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 kwenye mitandao ya kijamii. Na hivyo pia nataka wewe ambaye unanifuatilia unipe maoni yako kwenye hili ambalo limetokea na likageuka gumzo, watu wakilizungumzia kwa namna tofauti tofauti. Sasa wewe umekichukuliaje hichi kitendo cha shabiki kumrushia nguo ya ndani Rotimi stejini, alafu reaction ya Rotimi alibaki anaimba huku ameishikilia hiyo nguo? Sasa nataka uniambie kwa upande wako limekaaje hili. Fanya kuandika hayo maoni yako pale chini kwenye boksi la maoni ili mie nipite nisikie mtizamo wako kwenye hili. Lakini pia watu wanasema Rotimi hakuhudhuria hili tamasha na Vanessa ama ilikuwaje? Cause tumezoea mara nyingi sana amekuwa akiambatana naye, lakini this time around kwenye hili hawakuwa pamoja, na mambo yamekuwa mengi sana na vitu vinaongelewa kwa wingi mno kwenye mitandao ya kijamii, na of course vinaacha headline na story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa utanipa maoni yako mpenzi mtizamaji hapo chini kwenye hilo box la maoni, ili mie nipite nisikie kile ulichonacho wewe in mind kuhusiana na kila kitu ambacho kwa hivi sasa kinaendelea kikimuhusu bibie Vimane Vima Pesa, Misezi Rotimi na Rotimi mwenyewe. Yaandike maoni yako hapo chini kwa box la maoni, alafu mimi nitapita kuyasikia na kuyatizama pia kuyaona na kuyasoma, na nikiweza kureply ni reply right away. So natumia pia fursa ambayo nimeipata kutoka kwako kukukumbusha na fly sana unavyonisapoti. Kuna watu ambao nawaona daily kama kina Faith China, na washukuru sana, mmekuwa mkinisupport endlessly. This means a lot to me. Endeleeni kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha wekeni on notification zenu ili muwe watu wa mwanzo kabisa kupata taarifa punde tu napoposti chochote kile kipya. Lakini pia msisahau kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu fika pia mkifanya hivyo mnakuwa mmetisha sana. Kwa hayo machache kiwaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Nawapenda na wathamini, lakini pia nawaaga kwa heri.